Nchini Tanzania, wakati mjadala kuhusu azimio la serikali ya nchi hiyo juu ya makubaliano kati ya serikali ya Tanzania na kampuni ya kimataifa ya DP World ya Dubai ya uendeshaji wa bandari ya Dar es Salaam ukipamba moto, spika wa bunge Tulia Ackson amesema bunge la nchi hiyo bado halijaamua chochote juu ya jambo hilo na kuwaomba wananchi waendelee kutoa maoni. Ametoa kauli hii alipozungumza na mwenzetu Deo Kaji Makomba katika mahojiano maalum huko jijini Dodoma, na hii ni sehemu ya mazungumzo hayo.
Kwanza niseme bunge bado halijafanya maamuzi juu ya jambo hilo. Kwa hivyo wananchi wao waendelee kutoa maoni na sisi kama wawakilishi wao tunawasikiliza. Kwa hivyo tunasoma wenye kuandika, tunasoma wenye kusema, tunawasikiliza. Kwa hiyo bunge bado liko katika mchakato wa kutazama azimio hilo. Sasa kwenye kwamba wamewahisha ama hawajawahisha ni fursa zinatazamwa, na unajua katiba yetu imeweka wazi mambo gani yatakuja bungeni, mambo gani yatashughulikiwa kwa njia ipi, yote hayo yapo na sheria pia na kanuni zetu. Sasa yako mambo ambayo huwa yanaletwa bungeni kwa njia ya hati ya dharura. Hayo mambo hayaletwi nje ya utaratibu. Huo utaratibu umekuwepo kwa sababu unajulikana kwamba yako mambo yatakuja kwa dharura. Sasa kwa maana ya jambo hili nafikiri watu waendelee kutoa maoni na sisi tunayasikiliza. Kwa maana ya bunge sasa hivi ndo tuko katika mchakato wa kulitazama hilo azimio, lakini hatujafanya maamuzi bado. Kwa hiyo
Lakini baadhi ya wabunge walikosoa mchakato huo wakionyesha wasiwasi wa kulitumbukiza taifa katika mikataba yenye utata ambayo itachukua muda mrefu kwa taifa kujiondoa. Unadhani kulikuwa na haraka gani ya kuwaisha pengine kuleta bungeni azimio kama hili, Mheshimiwa Spika?
hapana, si kuwahisha. Nafikiri ndio maana nimesema wananchi waendelee kutoa maoni. Kwanza huo muda wanaosema haupo, kwa sababu hata sisi ambao tuko nalo hilo azimio hapa hakuna mahali muda umetajwa. Kwa hivyo watu wanatishana, niseme wanatishana, wanataja miaka 100 pengine kuzua taharuki, lakini hakuna mahali umetajwa muda. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hii si mara ya kwanza serikali kushirikiana na sekta binafsi katika uwekezaji. Sasa watu wanaweza kuwa wanafikiri kana kwamba bandari miaka yote imekuwa ikiendeshwa na TPA, alafu mwaka huu tu ndo inataka kuletwa pengine kampuni. Hapana, tulishakuwa na makampuni huko nyuma na mpaka sasa hivi hapo makampuni mengine. Kuna kampuni ambayo imemaliza muda wake ya TICS. Sasa lile eneo ambalo kampuni imemaliza muda wake, lazima serikali itafute mwekezaji mwingine. Kwa hivyo sidhani kama ni hoja ambayo wananchi wanatakiwa kuwa na hofu nayo.
Pengine sintofahamu ya wananchi ilikuwa ni kwamba bandari yote inabinafsishwa. Kwa hiyo hali ikoje? Ni eneo tu au ni bandari zima?
Hapana, haiwezekani kwa sababu kama nilivyosema, ule mkataba wenyewe wa namna watakavyoenda kufanya kazi hauwezi kuletwa bungeni, labda tuuagize baada ya TPA kwamba wameshaingia na hao DP World. Kwa sasa hivi kinachofanyika hapa bungeni sio hata mkataba. Kinachofanyika ni kwamba kwa sababu mkataba huu unaingia kama sehemu mojawapo, ama niseme mashirikiano haya kuhusu bandari yanaingia kama sehemu mojawapo ya mashirikiano ya nchi mbili, kwa maana ya Dubai na Tanzania. Kwa hiyo lazima bunge lielewe kwamba kuna haya mashirikiano. Sasa kutokea hapa serikali itaanza sasa kwenda kujadiliana nao hawa kuhusu muda, kuhusu eneo na vitu kama hivyo. Sasa kuhusu swali lako la bandari yote, si kweli, kwa sababu kule bandarini tayari kuna wawekezaji wengine. Kwa hiyo huwezi kusema hao wote wataondolewa alafu abaki huyu mmoja. Kwa hivyo kuna eneo ambalo tayari alishakuwepo mwekezaji. Huyu mwekezaji muda wake umekwisha, mkataba wake umekwisha. Kwa hivyo serikali inatafuta namna bora zaidi ya kuendesha hilo eneo. Kwa hiyo si jambo jipya, walishakuwepo wengine, na sio kwamba serikali imejenga miundombinu alafu ikaweka, alafu ikawa inasubiria mtu. Hapana.
Haya ni spika wa bunge la Tanzania Tulia Ackson alipozungumza na mwenzetu Deo Kaji kuhusiana na hayo yaliyojitokeza baada ya makubaliano hayo ama mapendekezo kuwasilishwa bungeni kuhusiana na serikali kuingia mkataba na kampuni ya kutoka Dubai ya kuendesha bandari.